Upange. Utanunua nguo gani kwa muda gani, ili uweze kujizuia kwamba uweke hata akiba. Kwa mfano sasa hivi nyie mnapewa sijui pocket money, mnapewa nini, wakati mwingine una kiakaunti chako, usiseme tu kwa sababu mzazi ananitumia. Hapana, tumia pia ukiwa unaweka malengo. Kuna zingine unaacha kule, unajizuia. Hasa wewe huna tumizi, unaenda kuchukua hela yako, iache kule, kwa sababu ile ni akaunti yako, itakusaidia. Ukiwa na maono, kuna vitu unajizuia. Ukiwa na lengo fulani kwenye maisha, kuna vitu unajizuia. Nifanye hivi, mimi siwezi kufanya kwa sababu malengo yangu ni haya. Kwa mfano hapa nikiwauliza kila mmoja malengo ya baadaye, tungekuwa na ubao hapo tungeandika. Mchungaji, ningeteua vijana nikaandika, tukaandika malengo. Kuna watu hapa wana nyumba za ghorofa kwenye vichwa, wameshazijenga na milango na vitanda, ameshaweka na gym mle ndani na muziki ambao atakuwa nao. Kuna watu hapa ana gari atakayokuwa anaendesha iko kichwani na anaendesha hapa, yaani unajua hajaileta tu, lakini anayo. Yaani kuna watu wamepaki magari kwenye vichwa hapa, yaani mimi gari fulani iko kichwani, nyumba iko kichwani. Kuna watu hapa wanawake zao na waume zao kwenye vichwa, yaani anatembea ameshaolewa kabisa. Ndio maana hata ukimwambia Eva abe, maana huyu kama akikucheki hivi anakuona sio huyu, anaendelea. Bali mume wake anaye, na ndio maana anatembea kama Eva. Na wavulana hivyo kuna wake zao wanao, ndio maana anatembea kama Adamu. Wewe ukija siku gani nani? Adamu. Unacheki unasemaje? Anasema huyu sio Eva wangu. Endelea. Lakini sasa unafanyaje kuyashusha haya maono kutoka kwenye huo ubongo yawe halisi? Sio, unanielewa? Una ramani ya kila kitu kwenye maisha yako. Una ramani ya nyumba yako, una ramani ya gari yako, una ramani ya mkoa utakaoishi. Yaani mtu anatembea mpaka nguo atakazokuwa anavaa. Kuna wengine hapa wanawaza tu vipedo. Yaani mimi nikimaliza tu chuo nitakuwa navaa vipedo. Ana nyumba. Kuna mwingine hapa anawaza mimi nitakuwa navaa tu suti. Za wapi? Mimi nitakuwa navaa tu suti za Bulgaria. Anazo kichwani. Anatembea nazo. Sidhani kama mchungaji wangu pale alikuwa anawaza kwamba saizi atakuwa anavaa kola. Lakini ndio leo anavaa kola. Inawezekana alikuwa anawaza vitu vingine. Maana yawezekana kuna wachungaji hapa anawaza atakuwa anavaa kola. Na kola nayo anasema sio kama ya ile mchungaji, mimi nitakuwa navaa ya blue yake ile ya dark blue. Unaona anayo. Kila mmoja anayo. Lakini sasa swali kubwa, watu mahali pengi wanafeli, hicho ulichonacho kichwani ukitoa mle kwenye kichwa ukiweka hapa puu, tukione kama kilivyo. Kuna marafiki wanawamisilidi, wanafika sehemu wanabadilisha malengo, wanafika sehemu wanatoka kwenye reli, wanafika sehemu dunia inawachukua, anashindwa sasa kuvishusha vile vitu vije viwe halisi. Mtu aliyefanikiwa, kufanikiwa maana yake ni kutimiza malengo yako ambayo umejiwekea. Usipoyatimiza utapata pressure. Na ndio maana binti kama hajajiandaa kuwa mjamzito, akiwa mjamzito sasa ndio maana watu wanajinyonga, maana hayakuwa malengo yake. Sasa kama malengo yako kutokuwa mjamzito, my dear, lazima uwe na njia ya kujilinda ili usipate ujauzito, na sio kwamba ni kutulia.
Kuna watu humu wanatumia madonge, kuna watu humu wanakunywa, wanachoma masindano. Sasa utashindwa kutimiza malengo yako ya mbeleni. Fikiria leo, kuna watu wanatoa mimba. Fikiria leo unatoa mimba, halafu unaolewa usizae kwenye ndoa yako, na ndoa umeipenda nzuri, utapata mgogoro, utaingia shida. Fikiria leo kuna watu wanatumia madawa kila siku, anakuwa na mahusiano, akitoka tu kwenye mahusiano anakunywa P1, akitoka kwenye mahusiano anakunywa P2, nazijua I know them. Lakini kazisomeni vizuri hizo dawa, lakini anatumia Tanzania Panadol. Zisomeni hizo dawa, maelekezo yake zinakwambia nini, usitumie ngapi kwa muda gani, kwa mwaka mzima usinywe zisizozidi ngapi. Sasa kuna watu walishazidi dozi yani. Ukija kuingia kwenye ndoa yako ukapata shida, unatimizaje haya